Unatakiwa ujihesabu, ujione umekuwa mwema kiasi gani katika mwezi huu na unazidi kujisafisha kiasi gani katika uchamungu, katika tabia njema, katika kuwa karibu na maasumina alayhimu salam, kuendea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani al-Mubarak. Unajiandaa kwa kiasi gani? Moyo wako umeufungamanisha vipi na haya ninayoyataja? Ni kila mmoja wetu azidi kujitathmini, tusighafilike. Masiku ni machache sana, kama utahesabu kwa miezi hii ya kawaida ambayo juzi juzi mafataki yalikuwa yakipigwa, tunasema tunaingia mwaka mpya, lakini unaona leo tayari umeshafika tarehe 12, wiki mbili tayari zimeshakatika. Hivi hivi tu utaona kesho kutwa umeingia mwezi wa saba, kesho kutwa inayofuata tayari unaona huko mwezi wa 10, tayari mwezi wa 12, tayari mafataki tena kuingia 27. Ndivyo masiku yanavyokwenda, ni kasi ya ajabu sana. Kwa hiyo kwa mu'min na kwa mfuasi wa Ahlulbeiti alayhimu salam, usighafilike hata kidogo. Kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kuwa karibu na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad
na uwe karibu na maasumina pamoja na waumini wenzako. Leo tuko 22, siku ni chache zilizobaki tuingie Shaaban al-Mubaraka vile vile. Inshallah tunaendelea na darasa zetu ambazo tulikuwa tukizungumzia umuhimu wa kufanya ziara na hasa ziara ya Aminullah, ziara ya Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na kama mnavyokumbuka, tulielezea kuwa huu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, mwezi wa Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, lakini pia katika baadhi ya riwaya unafahamika ni mwezi wa Ali bin Abi Talib alayhi afdalu salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ndio maana toka tumeanza tunamzungumzia Imamu Ali ili tuweze kumfahamu kwa kiwango fulani. Hatuwezi kumjua kabisa kama alivyosema Bwana Mtume na hadithi tuliisoma, ma arafaka illa Allah wa ana, ile hatokutambua hatokufahamu ukweli wa kukufahamu wewe Ali isipokuwa ni Mungu ndiye anayekujua na mimi Mtume. Na tulielezea fadhila zake nyingi za Amir al-Mu'minin namna ilivyo. Yatosha tu kumjua ni mkubwa kiasi gani, kuwa yeye ni qasimul jannat wan nar, yani masira yako wewe, mafikio yako wewe peponi au motoni. Mwenyezi Mungu atuepushe na moto, yako mikononi mwa Ali bin Abi Talib. La yuhibbuka illa mu'minun wala yubghiduka illa munafiq, hatokupenda isipokuwa mtu mu'min na hatokuchukia isipokuwa mtu huyo ni munafiq. Amekuwa ni alama ya imani.
Baraza al-imanu kulluhu ala shirki kullihi, na haya tuliyazungumza. Imani nzima imebebwa na Ali bin Abi Talib na kufuru yote imebebwa ala shirki kulli. Sasa si mtu wa kawaida, na ndio maana tukasema Amirul Mu'minin ni sifa yake peke yake, hatakiwi kupewa mtu mwingine. Sasa tulijikita katika kuzungumzia ziara hii muhimu, na kipengele cha mwisho ambacho tuliishia, tulielezea unafungua mlango kwa kutambua Ali ni nani katika ziara. Salamu alayka ya amin Allah fi ardhihi wa hujjatahu ala ibadihi. Assalamu alayka ya amira almu'minin, ashhadu annaka jahadta fillahi haqqa jihadihi wa amilta bikitabihi wattaba'ta sunana nabiyihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam hatta da'aka Allah ila jiwari. Umeshatambua utukufu wa Imamu Ali, umeshamweka Imamu Ali katika sehemu yake, ukubwa wake ndio huyu. Na kama tulivyoelezea sehemu alipozikwa, wamezikwa mitume wengi na wamezikwa mawasii wengi katika sehemu hiyo. Kwa hiyo baada ya kutambua hiyo, huyu unayemfanyia ziara umetambua utukufu wake na heshima yake na ukubwa wake, haya ambayo ndio tuliyazungumza. Kisha baada ya hapo sasa ndiyo unaomba dua.